Sawa. Nashukuru kunijibu hivyo, lakini mimi nakuhitaji kimwili.
Umesema?
Na hii isikuchanganye sana kwenye akili yako. Haitakuletea shida kwa sababu nitahakikisha itakuwa siri baina ya wewe na mimi. Na nitahakikisha yoyote yule ambaye labda atajaribu kidogo kutaka kujua mahusiano yetu, basi hatasogelea wala kulijua chochote.
Hivi unajua ni wewe ni mtumishi wa Mungu?
Nafahamu.
Yaani ni mtu ambaye sijategemea unaweza ukaniita hapa ukaniongea maneno kama hayo. Ujue jinsi gani mimi mama ninavyomheshimu. Na wewe nimekufanya kama baba yangu wa kiroho. Hakika mimi ni mtumishi wa Mungu. Tena niliosimama kwenye kweli. Kweli yangu na iwe kweli basi. Baba, naomba uniheshimu kama mimi ninavyozidi kukuheshimu.
Okay. Sawa. Inamaanisha hutaki.
Na kwa sababu mama namheshimu siwezi kufanya. Yaani kwa sababu mama namheshimu siwezi kufanya. Na mimi mwenyewe najijua nipo kwenye nafasi gani.
Eti?
Sitaki baba. Na kama msaada wenyewe ni huo, basi sitaki. Na nakuomba kwa heshima nishushe kwenye gari lako.
Naomi, I love you.
I love you too.
Nafurahi kusikia maneno yako mazuri. Na mimi unanipenda kama mimi ninavyokupenda. Hebu niahidi kitu leo.
Hakika wewe ni faraja yangu.
Kama yalivyo mawimbi yanaweza kutawala bahari na kutawanyika sehemu nyingi za tofauti tofauti, ndivyo ulivyo moyo wangu unavyozidi kufurahi na kuweza kushamiri. Unajua Naomi, wewe ni mwanamke mzuri sana. Alafu Mwenyezi Mungu akakuumba una hekima, una busara. Unaweza kunifanya nikawa mwanaume special kwako.
Na mimi nitakuwa wako pale utakapo.
Eti tunaelekea hoteli.
Wow.
Tutakwenda kulala wote, si ndio?
Baba, mimi ni wako.
Eti
Usinipangie muda wala saa.
Ina maana hujapika chochote.
Mume wangu, nitapata hiyo nguvu wapi ya kupika? Nitapika baadaye. Kama ni swala la kupika nitapika, lakini baadaye, kwa sasa hivi sipo sawa.
Kwa umerudi hapa Kazi yako ni kusoma tu Bible, si ndio? Kwamba mimi nifike hapa nile hiyo Bible.
Sawa, nimekuelewa na ndio maana nimesema nitapika. Mimi nataka tu niambie, mmefikia wapi wewe na mchungaji kuhusu hili swala letu?
Wewe mwanamke ni mpumbavu sana wewe. Kwa hiyo umetoka hapa kwenda kwa mchungaji ukamwambie ile nipokee, si ndio? Lengo lako nipokee, si ndio?
Hapana.
Lengo lako ni lipi?
Mume wangu, wewe mchungaji atatusaidia. Ndio maana nilienda kumwambia mchungaji ili afanye maombi kwa ajili ya hili swala letu. Sijafanya kwa ubaya mume wangu. Kama niwe kila siku nikukwambia tuingie kwenye maombi hautaki. Mimi nikiingia kwenye maombi pia hutaki.
Sasa kuanzia leo sitaki kuona hiyo Bible hapa ukisoma wala kusikia neno kufunga hapa ndani. Kazi yako ni kupika, kufua nguo na kunihudumia mimi. Na kama ukiendelea kusoma hiyo Bible nakuua. Narudia tena, nakuua.
Kosa langu ni nini? Kupika au kumwambia mchungaji kwa sababu ya matatizo yetu? Sawa mume wangu, najua utakuwa umepanic sana, ila nisamehe kama nimekukosea.
Mchungaji, kwani umenifanyia hivi? Haya yote umenifanyia kwa sababu zipi? Hivi unajua mimi sikutegemea. Sikutegemea baba kutakuwa hivi. Kwa watu unajionyesha mwema. Unasaidia watoto yatima.
Anyway, Naomi, sio ni sababu ya kulia na kulalamika. Hivi umeshawahi kujiuliza kwa nini jokofu linahifadhi vyakula alafu vinaoza? Ni tafasiri ndefu sana ukiipatia tafsida yake, lakini ni fupi ukiwa na maana ndani yake. Kwa ufupi tu, huo wema ambao wewe unaongelea mimi sina. Unachopaswa kufanya kujali kwamba nimekusaidia, nitakupa msaada vile ninavyoweza, na kwa sasa nimeshakutumia pesa kwenye simu yako.
Kwa watu unajifanya wewe ni mwema, kumbe ni mbwa mwitu. Mimi sikutegemea kama ungenitenda hivi.
Alafu Naomi, usisubutu kusema hivyo kwa sababu nakuheshimu. Usije ukajuta zaidi na unavyojuta leo. Unafahamu wadhifa wangu na unafahamu heshima yangu, na hata ili tulilolifanya libaki kwako na kwangu. Kama nitalisikia sehemu yoyote ile, Naomi, utaniona tofauti. Lakini kama utanijali, utanitii, utaniheshimu kama mume wako, basi nitakufanyia vitu vingi vya ziada. Asili ya mkate ni kulainika kwenye chai, na ndivyo ulivyokuwa wewe. Nimekula vitu vyangu, kiukweli nimeenjoy. Una vitu fulani hivi vya Kimakonde, maana umening'ang'ania. Hata wewe naye pia ulikuwa na upwilo.
Nenda huko.
See you next time. Enjoy your life.
Oh, hey, hey, oh, ah, dunia, ah, dunia, ah, oh, dunia, ah, umenitupa dunia, ah, oh, dunia,
Kijana wangu, pole sana kwa haya yanayoendelea. Hata baba kaniambia. Pole sana. Lakini una uhakika kwamba mke wako amefariki?
Mama, ukweli ni kwamba nipo gizani. Natamani nipate mwanga kuweza kumulikiwa niweze kutoka kwenye giza nene hili. Bado sina uhakika kama mke wangu amekufa ama hajafa. Ilipotokea tatizo nilimpeleka mke wangu kwa mchungaji kwa ajili ya maombi. Lakini mchungaji aliniambia kwamba mke wangu hajafa, bali kuna nguvu za giza ambazo zimehusika ndani yake. Na tena akaniambia hizi nguvu zinatokea kwenye upande wa mke wangu. Baba alitoka kidogo. Baada ya kutoka aliporudi alikuja kuniambia tena kwamba mke wangu amekufa. Na tena alinihakikishia kwamba hamna nguvu zozote za giza ambazo zimehusika kumfanya vile mke wangu. Mama, baba aliendelea kuniweka kwenye maswali mengi sana. Hapo hapo tena aliniambia kwamba niuache mwili wa mke wangu kwa ajili ya maombi, amfanyie maombi ili amfufue. Kuna siku nikiwa nimelala nilioteshwa ndoto, malaika Misri ya mtoto alisema na mimi na kuniambia kwamba mke wangu hajafa na mke wangu yupo hai, bali mchungaji pamoja na mjomba wa mke wangu wana mpango mbaya dhidi ya mke wangu. Nilishtuka, nilijiuliza sana. Akili yangu ilinituma nije nyumbani kwa ajili ya kuchukua mwili wa mke wangu, lakini sijui kimetokea kitu gani. Nimekuja kujishangaa niko nyumbani na kila ambacho nilichokifuata hakijatekelezeka. Mama, natamani Roho Mtakatifu aseme na mimi anifungulie katika hili. Bado mke wangu namuhitaji, bado mke wangu nampenda. Kibaya zaidi, ndugu wa mke wangu wananituhumu kwa kesi ya mauaji, kitu ambacho sijahusika kabisa. Nakumbuka mke wangu mara ya mwisho aliniaga kuwa kwamba anaenda kwa dada yangu, lakini muda haukupita, hakuwa muda mrefu, akaja kunipigia simu dada kuwa mke wangu ameanguka. Na nilipoenda sehemu ya tukio nilimkuta mke wangu kafa. Bado nipo gizani mamangu.
Pole sana Baraka. Mimi niko pamoja na wewe. Kuanzia leo nahitaji tufunge na kuomba. Kama kweli mke wako amekufa, Mungu atatujulisha. Na kama yuko hai, basi ataturejeshea.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Na mimi nipo tayari kufunga na kuomba kwa ajili ya kujua hatima ya mke wangu. Nahitaji msaada wako mama mchungaji.
Amina.
Amen.
Karibu kanisani. Dogo wangu Naomi.
Na mama.
Nimekutoa pale sebuleni kukuleta hapa, kuna jambo nataka tuongee.
Sawa mama.
Unajua mimi nina hofu ya Mungu sana sana, na kuna jambo ambalo silielewi kati ya wewe na mume wangu. Eti Naomi, kuna kitu gani kinaendelea kati ya wewe na mume wangu?
Hamna kitu mama. Hamna hata kitu. Mbona baba mimi namheshimu kama anavyokuheshimu wewe? Yaani kama alivyo mtumishi wangu wa roho, hivyo hivyo ndio nabaki kuwa hivyo. Sina mahusiano yoyote mimi na baba.
Niambie tu kweli mdogo wangu. Wewe ni kama mdogo wangu kabisa. Lakini ukiendelea kunificha hivyo, Unakuwa unakosea.
Hapana mama.
Si mume wangu, pokea tu.
Itakuwa baba ananiita kanisani. Halo baba. Kanisani? Sawa, basi nitakapotoka huku nitakuja baba ili tuongee vizuri. Kutokana niko hapa naongea na mama namsalimia. Kwa hiyo nitakapotoka huku sijajua kama nitawahi kupitia hapo kanisani au tutaongea tu kwenye simu. Nimekuja kumsalimia mama hapa nyumbani. Haya basi baba.
Kuwa na amani Naomi. Kumbe yote aliyonionyesha Roho Mtakatifu ni kweli. Ila usijali mdogo wangu. Kuwa na amani.
Rosemary, mke wangu. Samahani mke wangu, nilikuwa natoka mara moja, maana kuna mtumishi wa Mungu amenipigia simu, anahitaji maombi, lakini nisamehe mke wangu.
Inatosha mume wangu.
I'm sorry.
Ila nashukuru, nikutakie ibada njema.
Lakini kwa nini uko hivyo my dear?
वो भी एक दिन था जब बिछड़ने के बाद हम मिलने के बाद तक हंसते रहे थे। वो भी एक दिन है जब मिलने के बाद हम बिछड़ने के बाद तक रोते रहे हैं। वो भी एक दिन था जब।
Kifaru,
Naam.
mtuhumiwa mwenyewe ndio huyo hapa.
Okay. Sisi ni maafisa wa polisi kutoka Central Police Station, kitengo cha upelelezi. Kwa sasa uko chini ya ulinzi kwa kosa la mauaji.
Lakini mjomba, mimi nimekosea nini mjomba? Mimi si
Mimi sio mjomba wako.
Afande Mwita, kamata hivi.
Afande, ungesubiria kwanza mimi hapa niongee. Ungesubiria niongee jamani.
Baada ya hiki unadhani nini kinachofuata?